Mheshimiwa Rais, Mhashamu Baba Askofu na viongozi wote mliopo hapa, yameelezwa vizuri na Mhashamu Baba Askofu katika homilia yake nzuri sana. Sasa tunaposherehekea kazi yake njema, uzalendo na mapenzi makubwa kwa wananchi wa Tanzania na kwa taifa lake, lakini pia leo tutafanya tendo la kuzima mwenge wa uhuru ambao kwa Wakatoliki mnafahamu sala ya Mtakatifu Francisco, ambao mwenge ule sio tu umulike nchini kwetu, lakini umulike mpaka nje ya mipaka yetu, ulete matumaini, uondoe dhuluma, ulete upendo pale ambapo pana chuki, lakini pia ulete heshima pale ambapo pana dharau. Lakini muhimu zaidi ni yale mambo manane ambayo Mhashamu Baba Askofu ametuambia kwamba tukumbuke wajibu wetu kwa taifa letu, ndio namna bora zaidi ya kumwenzi, na kubwa zaidi kulinda uhuru wa taifa letu, lakini kukataa aina yoyote ya unyonyaji na ukandamizaji. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Baba Askofu ameeleza mambo manane, na mimi nitarudia kwa haraka haraka yale ambayo ninafikiri kwamba ni muhimu wa Tanzania tuendelee kuyatenda ili kuenzi maisha ya kiongozi wetu. Baba wa Taifa aliamini katika usawa, aliwaona binadamu wote kuwa ni ndugu zake. Kwa hiyo nasi tuna wajibu wa kuyaishi haya ambayo ni jambo la msingi sana. Baba wa Taifa alichukia sana rushwa. Hakuvumilia vitendo vyovyote vyenye harufu ya rushwa wala ufisadi. Kwa ni wajibu wetu wa Tanzania kuyaishi haya. Lakini alithamini sana dhamana aliyopewa. Hakutumia cheo chake kwa faida yake. Makongoro yuko hapo. Hata kale kanyumba kazuri kalioko Butiama alikuja kujengewa na serikali. Sasa viongozi tujitafakari, wale wanaojilimbikizia mali kwa kutumia vibaya nafasi zao sio njia njema ya kumwenzi baba wa taifa letu. Lakini alitumia elimu yake na vipaji alivyopewa kwa faida ya wote, kupiga vita umaskini. Wote tunafahamu ni kweli alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mwalimu hodari wa kufundisha, lakini alikuwa mkweli, hakutaka fitina mwalimu. Kwa hiyo nasi tujitahidi sana kukwepa kuwa wafitini. Lakini pia mwalimu alikuwa ni mnyenyekevu, hakusita kujisahihisha pale ambapo alidhihirika kabisa kwamba na yeye akatambua amekosea. Na sisi viongozi kwa wananchi, pale ambapo tunakosea tukiri kwamba tumekosea na tujisahihishe. Mzee mmoja aliyefanya kazi kwa karibu na baba wa taifa wiki hii ameandika, aliunda wilaya mpya ya Serengeti na tukio lile likafanyika Bunda, lakini makao makuu ya wilaya ile akayatangaza yaende Mugumu, watu wakaondoka hata kwenye mkutano. Lakini mwalimu alijisaisha akaunda wilaya mpya akapeleka makao makuu ya wilaya pale Bunda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo na sisi tukikosea tusisite kujisaisha. Lakini baba wa taifa alikuwa mwadilifu sana, hakupenda kutumia mali ya umma kujinufaisha. Alikuwa mlinzi wa rasilimali za umma. Alijenga na kuimarisha maadili katika jamii yetu, na wala hakusita kukemea matendo mabaya ambayo yalichochea mmomonyoko wa maadili.
Baba wa taifa letu alikuwa ni mwanamazingira hodari sana. Wale ambao wamefika Butiama, alikuwa fundi kweli kweli wa kulinda ule msitu wake pale. Baba wa taifa alikuwa mkulima hodari, alipenda sana kazi ya kulima yeye mwenyewe. Maana yake ni kwamba nasi wa Tanzania tumuenzi kwa kuendelea kuchapa kazi tena kwa bidii kabisa, ili kuboresha maisha yetu na kuinua vipato vyetu na kipato cha taifa letu. Na kwa sababu ya muda kama ilivyoelezwa, napenda kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye amenipa heshima kubwa kusimama mbele yake na mbele ya umma huu na Watanzania wanaofuatilia shughuli hii kumwakilisha kusema salamu fupi. Mhashamu Baba Askofu, ninakushukuru sana sana kwa ibada hii nzuri na mahubiri yako mazuri, na kwa waumini wote na wananchi wote mlioko hapa, asanteni sana kwa kujumuika nasi katika ibada hii nzuri kumwombea kiongozi wetu, na tutumie nafasi hii pia kuendelea kuwaombea viongozi wa taifa hili na hasa kiongozi wetu mkuu ambaye ameungana nasi katika ibada hii. Mhashamu Baba Askofu, kwa jukwaa hili pia naomba msichoke kuendelea kuiombea taifa letu amani na utulivu. Hili ni jambo kubwa sana na umeeleza vizuri. Bila amani na utulivu hakuna maendeleo katika taifa lolote, na mnaona yanayoendelea huko kwingine. Kwa tuendelee kumsihi Mungu ili taifa letu kweli liendelee kukaa kwa amani, na mtumishi wake Mwalimu Julius Nyerere aendelee kuliombea taifa letu amani huko aliko. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa naomba nimalizie kwa maneno machache. Mhashamu Baba Askofu, tunashukuru sana kwa maeneo ya ushirikiano baina ya kanisa na serikali. Kwa kweli sisi ni wabia, na maeneo haya kanisa na taasisi nyingine za kidini zimeendelea kufanya kazi mahali ambapo mkono wa serikali pengine bado haujafika ipasavyo. Kwa upande wa elimu, upande wa afya, upande wa mazingira na huduma kwa wahitaji, wazee, watoto yatima, kanisa limekuwa mstari wa mbele, na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali nzima, asanteni sana. Msichoke kuendelea kulea Watanzania, lakini pia kuendelea kutuasa juu ya maadili. Asanteni pia kwa shukrani kuhusu mchango uliofanywa na serikali juu ya redio. Tunapokea shukrani kwa heshima kubwa. Lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Rais naomba niahidi kwamba serikali itaendelea kushirikiana na Kanisa Katoliki na madhehebu mengine yote ya dini katika kuwatumikia Watanzania katika sekta mbalimbali. Watanzania wa dini zote, Watanzania wa rangi zote na popote walipo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni kweli mama huwa kwa kawaida huko majumbani mama ndiyo mkarimu, si ndio? Ndiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Mheshimiwa Rais amenituma mambo mawili. Mhashamu Baba Askofu, kwa ajili ya lile zoezi la kutabaruku kanisa mwakani, Mheshimiwa Rais kwa ukarimu wake kwa raia wake na kwa Kanisa Katoliki ameniagiza nitangaze kwamba ataleta shilingi milioni 100. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais pia amekuja na zawadi na ataikabidhi baadaye kidogo baada ya ibada hii. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hiyo naomba nisiiseme, itatolewa kwa wahusika mara moja. Sasa kwa jambo hilo kubwa, na mimi naomba nimuige bosi wangu, ila mimi sitafika huko. Naomba nimuige kidogo, nimuunge mkono. Zawadi ipo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bosi wangu ananipenda. Kumbe katika ile 100 nusu ananitolea mimi msaidizi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nirudie tena kwa unyenyekevu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali nzima kukushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Anthony, mapadre na kanisa zima na Watanzania wote kwa kuungana pamoja kama ilivyo desturi ya Watanzania kwa ajili ya kumkumbuka baba wa taifa letu. Nasi tunaendelea kuwaombea Watanzania wote amani, tuendelee kuchapa kazi. Bila shaka taifa hili linapoendelea na Mwalimu kule aliko anatabasamu. Lakini tumkumbuke pia mke wake, mama yetu Mama Maria Nyerere katika uzee wake, awe na uzee mtakatifu na familia nzima ya baba wa taifa. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa heshima hii, asanteni kwa kunisikiliza.